Karibu tena. Masomo ikiwa ni nguzo muhimu katika jamii, wanafunzi wengi wanapitia hali ngumu ya kujiunga na vyuo vikuu kote nchini kutokana na hali ya uchochole katika baadhi ya familia zao. Clinton Wanjala ni mmoja wa wanafunzi hao ambaye nyota yake ya kuendelea na masomo inaweza kugonga mwamba.
Naitwa Clinton Wanjala Kiari. Nilikuwa nimefanya mtihani wangu wa kidato cha nne na nilikuwa nimefaulu kwenda katika chuo kikuu na nikaitwa chuo kikuu cha Kibabii, na nilikuwa nimejaribu kuapply HELB ikaenda through for the first time, but wakati nimejaribu kwenda kuangalia status ya loan haijaniletea information yoyote, inaniambia ni click the link that has been provided down there, but when I click the link nikienda ku apply through again inaniambia already nimeapply, but nikirudi kwa status haiwezi nionyesha. So nimeshindwa ni shida iko wapi ama ndafanya nini ili niweze kwa kumaliza hiyo process iende through. Nilikuwa nafaa kuripoti shule on Monday but sijaenda kwa sababu nahitaji shopping na nahitaji pesa matumizi pia, lakini
Nimekaa na yeye kama msaidizi wangu wakati wa weekend, anakuja ananisaidia kazi ya kuchunga ng'ombe, kutafuta chakula ya ng'ombe, ananilindia hata kuku, anasafisha nyumba ya kuku, na mimi nampa pesa kidogo kama mshahara wake. Anapelekea mama chakula kwa sababu mama ni mzee, nyanya yake anampatiako chakula na anapeleka ingine shuleni.
ningependa yule yote ambaye anaweza kunisaidia niingie shuleni, ningemwomba kwamba aweze kunisaidia niendelee masomo yangu kwa sababu natamani sana kusoma pia mimi nibadilishe maisha yangu na nitashukuru sana.
Nataka yeye apate masomo. Nimemwachilia kwamba aende kusoma. Ameitwa chuo kikuu na mimi sina uwezo wa kumsaidia kutoka hapa. Ningependa kuomba mtu mwenye ana huruma amsaidie huyu mtoto Clinton aendelee na masomo ya chuo kikuu.
Sijaona baba yake na sijaona mama yake. Mama nyanya yake ndiye amepambana na yeye mpaka hata amefunjika mkono.
Mimi kuona mzazi wake nilimwona kitambo kitambo, kama huyu Clinton angali mdogo, na akatoweka. Tangu atoweke mpaka wa leo sijawahi muona.
Na nimependa Clinton sana kwa sababu kabla hata ja train he's a sharp guy. Saa zingine nikitoka na kazi shuleni, huyu ni mama yangu. Sometimes tuko na kazi ya kufanya hapa na pale, lakini Clinton ananisaidia hata kuprepare professional records, ananisaidia saa zingine hata kusaisha. So this is a guy who was not trained, lakini nikiangalia the sharpness and the kind of spirit he has, he will go places, and I always encourage him because challenge is always there.